Habari ambazo zinaendelea kutikisa nchi ya Tanzania baada ya bondia Hassan Mwakinyo kubadilishiwa bondia ambaye alipangwa apigane naye na kuletewa bondia mwengine bila ya mwenyewe kutarajia. Mengi yalitokea huko visiwani Zanzibar baada ya Hassan Mwakinyo kubadilishiwa bondia na baadaye akaletewa bondia wa Kighana. Mengi yalitokea hapo visiwani Zanzibar. Watu walisema kwamba ni mbinu ambazo zinafanyika kwa bondia huyo ili ashindwe na apigwe mchezo huo, kwa sababu Hassan Mwakinyo ana muda mrefu alikuwa Kutokana Hassan Mwakinyo alipangiwa bondia ambaye yule aliyomzoea yeye ama aliyomjua yeye, lakini goma likaja tofauti, akabadilishiwa bondia ambaye akaletewa bondia kutoka nchi ya Ghana. Mengi yalitokea visiwani Zanzibar kabla ya pambano. Mshike mshike mvutane ilitokea kati ya upande wa Hassan Mwakinyo na uongozi walioandaa hilo pambano. Wengi walisema kwamba Hassan Mwakinyo safari hii amepatikana, lazima apigwe kwa KO, lakini maajabu yalikuja kutokea ndani ya ukumbi baada ya dakika chache za mwanzo Hassan Mwakinyo alivyoanza kucheza mchezo wake kiumahiri zaidi. Kama tunavyoangalia hapa, Hassan Mwakinyo, hii ilikuwa ni raundi ya tatu ambayo ilikuwa imeanza. Hassan Mwakinyo alikuwa anamwangalia mpinzani wake na kumchungulia kupiga sehemu muhimu. Unaona anavyoshambulia Hassan Mwakinyo, ndipo akafanikiwa pambano hili Hassan Mwakinyo kumpiga kwa KO mpinzani wake. Watu wengi walishangaa haya ambayo yalitokea kwenye ukumbi huu. Hassan Mwakinyo kwa muda mrefu kama tunavyosema hakupambana, lakini umahiri wake unaonekana kwenye pambano hili. Ana screw, anapiga 1-2, kisha anarudi nyuma, anamwangalia mpinzani wake kiumakini zaidi ili amfike lengo la tageti zake za kumpiga KO. Anaangalia anavyopambana kiumakini zaidi. Hassan Mwakinyo Lil Punch anafanya mambo ya ajabu. Unaona misondo, huyo ndo Hassan Mwakinyo maneno ya shombo, anapiga kama anapiga ngoma kama unavyoona Hassan Mwakinyo anapambana. Tuko visiwani Zanzibar, tunaripoti tukio ambalo la jana, Hassan Mwakinyo bondia wa Kitanzania akifanya pambano lake eneo hili la Zanzibar. Mimi naitwa Shobo Nundo, Mbeya Mfukunyuku, Ubavu Online TV. Tuko live na kukuletea update ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii huko. Umahiri ambao alionyesha Hassan Mwakinyo toka raundi ya tatu, mvutano ulikuwa mkubwa na mzozo ulikuja kutokea baada ya pambano kuisha. Wengine wanasema kwamba haikuwa sahihi, lakini Hassan Mwakinyo ndiyo bingwa aliyeonekana hapa. Raundi ya saba alimchapa Mgana kwa KO, ngumi mzito. Alipiga mara ya kwanza akaenda chini, mara ya pili tena akaenda chini, na mara ya tatu akaulizwa unaendelea? Mwisho akatoa kauli atoweza kuendelea. Ndipo Hassan Mwakinyo Real Punch akaibuka kuwa mshindi hivi hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Shobo Nundo, Mbeya Mfukunyuku, tupo maeneo ya Zanzibar na kukuletea habari muhimu sana. Usisahau kusubscribe channel yetu Ubavu Online TV. Enjoy.